للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufufua kwa siku nyingine, mara nyingine tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake baada alfajri, katika darsa letu mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, leo tuna masala takriban matatu ambayo ni muhimu tuyazungumze na yana mafungamano na kusalimiana. Jana katika kuzungumza tulisema leo tutaanza masala ya kubisha hodi na hukumu zake, na mtu abishe hodi mara ngapi ikiwa hakuitikiwa, na je mtu akibisha hodi asimame wapi, adabu za Uislamu zatufundisha namna gani. Lakini baada ya kupitia kwenye vitabu vyetu tumeona kuna masala ambayo wanazuoni wameyazungumzia na ni muhimu tuyazungumze kwa sababu yapitika katika maisha yetu, na masala hayo yana mafungamano na kusalimiana. Kwa mfano, kuna watu ambao kukusalimia ni mpaka akubusu mkono au wewe umbusu yeye mkono, pengine mupigane pambaja lile, tuseme kukumbatiana vile. Haya masala katika Uislamu yana hukumu gani? Wengine kusalimiana ni mtu utamuona amemsimamia mwenzake, akimwona mwenzake ameingia utamuona amemsimamia. Je, kumsimamia mtu kuna hukumu gani? Basi na mifano kama hii, wakati mwingine sisi baada ya swala huwa tupeana mikono. Baada ya kuswali huwa tupeana mikono. Je, haya masala ya baada ya swala kupeana mikono kadhalika yana hukumu gani? Tumeona kwa siku ya leo ndugu zangu tuyazungumze haya mambo matatu, alafu ndio tuingie katika masala ya al-istidhan, kwa sababu masala ya kubusiana mikono ni jambo sote twaliona na twalifanya, ima twalifanya au twafanyiwa. Masala ya kusimamiana sote twaliona, ima wamsimamia mtu au wewe kuna mahali ukifika wasimamiwa. Masala ya kupigana pambaja ni masala twayaona sote. Wengine baada ya kusalimiana kwa mikono mpaka tupigane pambaja kidogo, au pengine kukumbatiana ile. Yeah, masala kama yote haya ni masala kwa hakika tuishi nayo ndani ya maisha. Kwa hivyo tumeona tueleze muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika masala kama haya, ili tuweze kuendelea mbele siku nyingine na masala mengine.
Na tutaanza ndugu zangu na masala ya kumbusu mtu, kwa mfano kipaji cha uso hichi. Kuna hukumu gani ndugu zangu kumbusu mtu kipaji cha uso au kumbusu mtu mkono wake? Wanazuoni wasema, Al-Imamu Nawawi katika Adhkari asema kumbusu mtu mkono ni moja kati ya njia mbili, imma itakuwa ni sunna au itakuwa ni makruhu. Kumbusu mtu mkono au kipaji cha uso ni moja kati ya mambo mawili, imma itakuwa ni sunna, maana yake ukifanya utapata thawabu, au itakuwa ni makruhu, ukifanya hupati thawabu wala hupati madhambi, lakini ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipendi. Ni wakati gani kumbusu mtu mkono huwa ni sunna? Ni sunna kumbusu mtu mkono ikiwa unayembusu ni mtu ameipa nyongo dunia, ni mtu ambaye ni salih, ni mtu mwema, umemwangalia ni mtu amenyooka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu ambaye kwamba ana ilmu, ni mtu ambaye ana sharaf, ni mtukufu, ni mtu ambaye ana siana, ni mtu amejihifadhi, hafanyi mambo madhambi, ni mtu ambaye mathalan ana ukoo na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa lugha ya leo ni sharifu, ambaye ukimwangalia wamuona amefanya istiqama, amenyooka katika usharifu wake. Haya yote ni mambo ambayo, na mengine zaidi ya haya, ni mambo ambayo ukimwona mtu yuko nayo, basi mtu kama yule ukimbusu mkono huwa ni sunna. Wambusu mkono kwa sababu ni zahid, haitaki dunia. Wambusu mkono mtu kwa sababu ni salih, ni mtu mwema. Wambusu mtu mkono kwa sababu ana ilmu. Wambusu mtu mkono kwa sababu ni sharifu. Wambusu mtu mkono kwa sababu amejihifadhi na mambo machafu, na mfano wa mambo kama haya. Haya yote ni sunna, sio makuruhu kumbusu mtu mkono kwa hali kama hizi. Kumbusu mtu mkono kwa sababu ni tajiri, tajiri tu, pengine tajiri mwenyewe hata hajishughulishi na mambo ya kheri. Wambusu mkono kwa sababu ni tajiri. Wambusu mtu mkono kwa sababu ya dunia, nikimbusu huyu nitapata chochote. Wambusu mtu mkono kwa sababu ana nguvu. Ana nguvu, mathalan ni mtu ana utawala katika serikali, au hana utawala lakini ana mawasiliano, ana connection na serikali, lau atataka kuniharibia ataniharibia. Wambusu mkono kwa sababu hiyo. Wambusu mtu mkono kwa sababu ana wajaha, yani waheshimiwa hapa duniani, na mfano wa mambo kama haya. Wanasema kumbusu mtu mkono kwa mambo haya na mfano wa haya ni makruhu, haifai, ni shadidul karahati, makruhu yake ni kali. Bal al-Imam Saad al-Mutawalli ameshiria haswa ya kwamba ni haramu kumbusu mtu mkono kwa sababu hizi, kwa sababu ya kwamba ni tajiri, kwa sababu ya dunia, kwa sababu ana nguvu za kidunia, kwa sababu ana hivi. Wambusu mtu mkono kwa sababu hizo, wamesema kuwa ni haramu kumbusu mtu kama huyo. Swali, je, ndugu zangu, imethubutu katika hadithi kwamba masahaba walimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono? Leo ndugu zangu, maal asaf, leo pamoja na masikitiko, kuna watu wamewatia watu wengine kasumba kwamba mpaka kumbusu mtu mkono ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, wanaobusiwa tuambiane ni ukweli, si masharifu peke yake. Hapa mimi nimezungumza nini? Nimezungumza aweza akabusiwa mtu kwa sababu ni zahid, kwa sababu ni salih, akabusiwa mtu kwa sababu ana ilmu, akabusiwa mtu kwa sababu ameshika mambo ya dini. Sasa ikiwa watu leo waharamisha mpaka kubusiwa watu wengine mikono kwa sababu wao tu wana chuki na masharifu, basi haya ni mambo kwa hakika hayaingii akilini. Na ndio ukaona leo kuna mashehe huweka darasa masaa dakika 40 nzima au 50 au jisaji moja, yuwazungumza tu kwa nini kina fulani wabusiwa mikono, kwa nini kina fulani wabusiwa mikono. Swali ndugu zangu litakalokuja, Je, ziko hadithi zilizothubutu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alibusiwa mkono na masahaba? Naam, ziko. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyomo katika Sunan ya Abi Daud, hadithi maarufu ya Wafdi Abdul Qais. Wafdi Abdul Qais ni ujumbe ulikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wana kisa kirefu, lakini walipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi yasema faja'alna natabadaru min rawahilina fanuqabbilu yada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa rijlahu. Wale mabwana walipomuona Mtume alayhi salam, hadithi yasema walitoka mbio, walishuka mbio katika vipando vyao, wakawa wambusu Mtume mkono na miguu. Si mikono tu, wasema twambusu Mtume mikono na miguu yake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine imo vile vile katika Sunan ya Abi Daud, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abdullahi ibn Umar, hadithi ambayo ina kisa kirefu vile vile, lakini mwisho wa hadithi imefika asema fadalauna, tukamkaribia Mtume, faqabbalna yadahu, tukaubusu nini mkono wake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na katika Sunan ya Abi Daud hii ni hadithi ya takriban 5223, utakwenda kuiona. Kwa hivyo hadithi za masahaba kumbusu Mtume mikono, kumbusu Mtume miguu, tumesema ni hadithi ziko na zimethubutu. Twende ndugu zangu katika masala ya kumbusu mtoto mdogo, na tuyazungumza kwa sababu wanazuoni wameyazungumza masala haya. Je, kumshika mtoto mdogo, sizungumzii mtoto wako, mtoto yoyote au katika jamaa zako ambaye si jamaa yako wa karibu, lakini umemshika mtoto, mara mbusu mkono, mara mbusu hapa, mara mbusu mashavu, yafaa? Au mara mbusu mdomo, yafaa haifai? Wanasema kumbusu mtoto mdogo, ile ni kumbusu kipaji cha uso, kumbusu mkono, kama ni kumbusu shavu, wanasema yafaa kumbusu ikiwa mtoto yule wambusu liajli shafaqati warahmati wallutfi wa mahabbati alqaraba, au mfano wake wambusu mtoto huyu kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya kite, wambusu kwa sababu ni upole wamfanyia, wambusu kwa sababu ni jamaa yako wampenda. Wasema kama utambusu kwa ajili hizi yafaa, haina neno, ni sunna. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahi kulifanya hilo, hadithi ni nyingi kama namna nitakavyokuja kuzieleza. Ama na ni sunna vile vile, ni sunna kwa mzazi kumbusu mtoto wake, mjukuu wake. Ni sunna haswa mtoto mzazi awe yuambusu mtoto wake, ni katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kumbusu mtoto mdogo ambaye hajabalighi, Kiarabu wanamuita al-amrad. Amrad ni kijana ambaye amekaribia kubalighi, hajabalighi. Na sisi sote twajua kwamba mtoto akizaliwa, akikulia sura yake huwa ni nyingine. Akikaribia kubalighi, sura ya mtoto yoyote huwa ni sura nzuri, ni sura ya kuvutia. Yani kipindi kile sura yake, kama nitatumia lugha ambayo itakuwa nimekwenda mbali zaidi mtanisahihisha, lakini sura yake wakati ule huwa kidogo imevutikiwa kama sura ya kike akikaribia kubalighi. Kisha baada ya kubalighi mtoto sura yake hugeuka ikaanza kupevuka, mpaka ikafika wakati ukimwangalia waiona sura ya kiume. Wanasema wanazuoni, kumbusu kijana ambaye ni amrad, yani amekaribia kubalighi, ni kile kipindi ambacho sura yake yavutia, wamesema ni haram, ni haram, ni haram bil ittifaqi, kuwafikiana wanazuoni wote, ni haramu kumbusu mtoto wakati kama huo.
Bal baadhi ya ulamai wasema hata baba kumbusu mtoto wake kipindi hicho pia wasema haifai, baadhi ya ulama. Na kama kuna wanazuoni ambao wameweka mikazo mingi kuhusu amradhi, basi madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbali yako mbele katika mikazo. Lakini wamekubaliana wanazuoni kwamba huyu amradhi wacha kumbusu, hata kuketi kumwangalia kwa matamanio. Yaani umeketi wamwangalia kijana ambaye amekaribia kubalighi, wamwangalia huku wamtamani tamani, wamesema kumwangalia ni haramu, utapata madhambi kama unavyoketi ukamwangalia mtoto wa kike, namna unavyopata madhambi na wewe ni hivyo hivyo. Awe yule mtoto ni jamaa yako, awe si jamaa yako, utapata madhambi, ni haramu. Ziko hadithi za kwamba Mtume Muhammad alikuwa akiwabusu watoto? Naam, ziko hadithi. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyomo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi imepokelewa na Sayyiduna Abu Huraira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliletewa mjukuu wake al-Imam al-Hussein. Mtume akawa yambusu mjukuu wake radhiallahu ta'ala anhu. Wakati Mtume yambusu, hapa kando kuna bwana mmoja aitwa Al-Aqra ibn Habis. Huyu bwana akashangaa kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amemshika mjukuu wake yuambusu. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna li asharatan min alwaladi ma qabbaltu minhum ahadan, mimi nina watoto 10, sijawahi kumbusu hata mmoja wao. Yani kuanzia kuzaliwa mpaka wankuwa wakubwa, hata mmoja wao sijawahi kumbusu. Watoto wangapi? 10. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwangalia, kisha akamwambia, man la yarham la yurham, asiyesikitikia ambaye hana rahma katika moyo wake, basi na Mwenyezi Mungu hatomrehemu. Ambaye hana sikitiko, na Mwenyezi Mungu hatomsikitikia mtu kama yule. Kwa hiyo hadithi hii imeonyesha ya kuwa katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumbusu mtoto mdogo. Miongoni mwa hadithi ni hadithi iliyomo vile vile katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi iliyopokewa na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mama Aisha asema, kadima nasun min al-a'rabi ala rasulillah, kuna watu mabedui wametoka kwao mashambani wakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipofika wale mabedui wakamuuliza Mtume, tuqabbiluna subyanakum, hivi nyinyi huku Madina huwa mwabusu watoto wenu? Kuna tofauti ya mbedui na Mwarabu wa mjini. Mbedui kwa lugha ya leo ni washamba, nitumie lugha hiyo, ni watu ambao kwamba waishi mashambani. Na kuna tofauti kubwa ndugu zangu, anayeishi mashambani na anayeishi mjini tabia zao huwa ni tofauti. Wanaishi mashambani na anaishi mjini desturi zao huwa ni tofauti. Wanaoishi mashambani na mjini mpaka lugha yao huwa ni tofauti. Anaishi mashambani lugha yake huwa ni safi zaidi, anaishi mashambani tabia yake huwa ni ngumu, kwa sababu yale mambo ambayo kwamba yukumbana nayo. Anaishi mjini mara nyingi tabia yake huwa ni laini kiasi, lakini na katika mambo ambayo huathirika akiishi mjini, ile lugha yake ya asili haipati kwa ufasaha kama yule aliyeishi wapi? Mashambani. Hawa mabedui walipokuja wamuuliza Mtume, wamwambia, ya Rasulullah, tuqabbiluna sibyanakum, huku Madina nyinyi mjini huwa mwamshika mtoto wenu, mtu yombusu mtoto wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamwambia naam, ndio sisi mtu mbusu mtoto wake. Wale mabedui wakamwambia, lakinna wallahi ma nuqabbil, sisi kule kwetu ni mwiko kumbusu mtoto, mwiko kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia kisha akawaambia, awa amliku an kana Allahu ta'ala naza'a minkum rahmata, je, niwasaidie nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa huruma, sikitiko katika nyoyo zenu? Ikiwa Mwenyezi Mungu ashatoa huruma kiasi cha kwamba wamshika mtoto wako mwanzo wa kuzaliwa washindwa kumbusu, mtoto wako yuwatembea washindwa kumbusu. Mtume anamwambia, sasa mimi nitawasaidia nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa huruma katika nyoyo zenu? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Katika hadithi iliyomo ndani ya Sahih al-Bukhari, Mtume kama alivyopokea Anas, Mtume alikuwa akienda kwa yule anayemlea mtoto wake Mariatul Qibtiyya, anayemlea mtoto wake Ibrahim. Tulizungumza nyuma kwamba Mtume alipozaa mtoto Ibrahim, alipozaliwa na Mariatul Qibtiyya, kuna mmoja katika watu wa Madina alimchukua kumlea. Hadithi yasema Mtume alikuwa akienda akimshika mtoto wake Ibrahim akimbusu. Zote hizi ndugu zangu zimethibitisha masala haya ambayo kwamba tuyazungumza. Wachilia mbali watoto wa kiume, hata mtoto wako wa kike ambaye ni mdogo unaweza ukambusu. Na ndio hadithi iliyomo katika Sunan ya Abi Daud, Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu, kama alivyopokea Al-Bara ibn Azib yasema, nimeingia na Sayyiduna Abu Bakr nyumbani kwake, binti yake Aisha akawa ni mgonjwa, akaenda akambusu binti yake Aisha katika kipaji cha uso, na katika riwaya nyingine alimbusu kitefute, na ni binti yake lakini alikuwa ni mgonjwa. Na hadithi nyingine mbalimbali ndugu zangu, kama ile hadithi ya yule Yahudi aliyekuja kwa Mtume akamuuliza maswali 9, Mtume akamjibu. Yule Yahudi akawa yuambusu Mtume mkono na mguu, akimwambia Mtume, ashhadu annaka nabiyun, nashuhudia kuwa wewe ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na mfano wa hadithi kama hizo. Bali ndugu zangu, wachilia mbali kubusu mkono au kubusu kipaji cha uso, hata kubusu ulimi wakati mwingine huwa yafaa, kama hadithi iliyopokewa ya kutoka katika Sunan ya Abi Daud As-Sijistani kwamba mmoja alimwambia katika watu wapokezi wa hadithi, mtu ambaye kila wakati yazungumza maneno ya Mtume, akamwambia toa ulimi wako ambao mara kwa mara wazungumza maneno ya Mtume nipate kubusu, na busu ulimi ambao mara kwa mara wazungumza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na jambo kama hilo likafanyika. Je, kumbusu maiti yafaa ndugu zangu? Umesikia fulani amekufa, alikuwa ni rafiki yako, ukifika ukambusu kipaji chake cha uso, yafaa au haifai? Wamesema hakuna ubaya kumbusu maiti kipaji chake cha uso na kumuombea dua. Na dalili wameichukua katika hadithi iliyomo na Sahih al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alipoingia katika pale mahali alipolazwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimfunua kichwa akambusu Mtume kipaji cha uso, kisha akamwambia Mtume, tibta hayyan wa mayitan, wewe ni mzuri ulipokuwa hai na wewe ni mzuri ulipokufa, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kukumbatia yafaa haifai? Yafaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama hadithi ilivyokuja katika Sunan Tirmidhi, Mtume yuko nyumbani kwake, ghafla akaja Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha akagonga. Mtume akauliza nani? Zaid akamwambia ni Zaid ibn Haritha. Hadithi yasema faqama ilayhi an-nabiy, Mtume akasimama kumwendea Zaidi, fa'tanakahu wa qabbalahu, Mtume akamkumbatia Zaid na akambusu Zaidi kama huyu. Kwa hivyo hakuna ubaya ndugu zangu kumbusu mtu mkono, hakuna ubaya kumkumbatia mtu, hakuna ubaya katika yote haya, kwa sababu tumesema ni mambo ambayo yamepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, ndugu zangu, ile hishma, ile umembusu mtu mkono, ile hishma imezidi mpaka wamuinamia kabisa, yafaa haifai? Haifai. Waweza kumbusu mtu mkono kama tulivyozungumza kwa yale ambayo kwamba tumeyataja au mfano wake. Waweza ukamkumbatia mtu, waweza ukambusu mtu kipaji cha uso, lakini kwenda mpaka umuinamie mtu, tawadhu wamuinamia mtu kabisa, hilo ni jambo ambalo kwamba halifai, kama hadithi iliyopokewa katika Sunan Tirmidhi na Ibn Majah ambayo imepokewa na Sayyiduna Anas, asema kuna bwana mmoja alimwambia Mtume, ya Rasulullah, arrajulu minna yalqa akhahu au sadiqahu ayanhani lahu. Huyu bwana amwambia Mtume, ya Rasulullah, mtu akikutana na rafiki yake au ndugu yake, je, amuinamie? Mtume akamwambia la, asimuinamie. Yule bwana akamuuliza Mtume, afayaltazimuhu wa yuqabbiluhu, Je, amshike kumkumbatia kwa nguvu, ambusu? Mtume akamwambia la. Yule bwana akamuuliza Mtume, afa yusafihuhu, je ampe mkono musafaha? Mtume akamwambia naam, mkono ampe. Kwa hivyo wamefanya tafsiri ulamai katika masala haya kwamba yafaa, lakini hasa masala ya kuinamia wamesema haifai kulifanya jambo kama hilo. Masala ya kupeana mkono, ndugu zangu, ni sunna. Watu kila wakikutana ni sunna watu wapeane mikono, na hii vile vile ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari. Qatada asema qultu li Anas, nilimwambia Anas radhiyallahu ta'ala anhu, akanat almusafahatu fi ashabi rasulillahi, je, masahaba wa Mtume alikuwa akipeana mikono? Anas akamwambia naam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakienana walikuwa wakipeana mikono. Hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine imo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Ka'bi. Tulizungumza huko nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda vita vya Tabuk, kuna watu Madina hawakwenda katika vita vile. Tukasema wengi wao takriban watu 70 walikuwa ni wanafiki, lakini kuna watu watatu walikuwa ni Waislamu wazuri na hawakwenda katika vita kama vile. Naam, tulitaja jana hadithi hii nilipokuwa nazungumzia masala ya kwamba ukimsalimia mtu ambaye wajua hatajibu salamu. Nikasema Mtume aliamrisha watu wale wafungiwe midomo wasizungumzwe siku 50. Baada ya siku 50 Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika Suratu Tauba inayodhihirisha kwamba wamesamehewa wale watu watatu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kisha uendelee wa ala thalathati alladhina khulifu mpaka mwisho wa aya. Hadithi yasema zilipoteremka hizi aya, faqama ilayya Talha ibn Ubaidillah yuharwilu hatta safahani wa hannaani. Kabi asema zilipoteremka Abu Talha, ay Talha ibn Ubaidillah alisimama akanifuata mbio, aliponifikia akanisalimia kwa mkono, wa hannaani, na akanipongeza, kuonyesha ya kwamba kumsalimia mtu kwa mkono yafaa. Katika hadithi nyingine iliyomo katika Sunani ya Abi Daud, hadithi iliyopokewa na Anas, walipokuja watu wa Yemen Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, qad jaakum ahlul Yaman, watu wa Yaman wamewajilia, wa hum awwalu man jaa bil musafahati, na watu wa Yaman ndio watu wa kwanza ambao wamekuja wakatuonyesha masala ya musafaha, kusalimiana kwa mkono. Kwa hivyo ndugu zangu, kusalimiana kwa mkono ni mambo ambayo kwamba yamesihi, yamethubutu katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Katika Muwatta ya al-Imamu Malik, hadithi iliyopokewa na Ata ibn Abdullah al-Khurasani, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tasafahu, peaneni mikono mkionana, yadhhabil ghillu ankum, mkipeana mikono chuki zitaondoka. Kisha Mtume akasema, watahadau, peaneni zawadi, tahabu, mutapendana, watadhhabi shahnau, na chuki zitaondoka. Kwa hivyo mkipeana mikono, Mtume asema chuki huondoka, mkipeana zawadi mutapendana, na vile vile kama kuna chuki itaondoka. Na hadithi hii ni mursal. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kupeana mkono ni sunna kila watu wakikutana. Nikisema kila watu wakikutana, maana yake mumepoteana kidogo mkakutana, ni sunna mupeana tena mikono. Mumepoteana, kwa hivyo kwa siku nzima watu hata wakipeana mikono mara tatu mara nne haina shida, yafaa. Je, baada ya swala, swala ya adhuhuri, swala ya magharibi, swala ya isha, si katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, wala hatukuona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad baada ya swala hizi watu kupeana mikono, baada dhuhuri, baada al-maghribi, baada al-isha, na wanazuoni hawakuzungumzia. Baada salati al-asri na baada salati subhi. Hizi ndizo nyakati ambazo watu mara nyingi hupeana mikono.
Kuna wanaosema kwamba haifai, ni makosa, na wako wanaosema ingawa halikuthubutikiwa na hadithi lakini yafaa. Haya ameyataja Alimamu Nawawi katika Adhkari, asema ingawa, asema fala aslu lahu fi shar'i, hakuna asili katika sheria, katika hadithi ya kuwa baada al-asri na baada subhi watu wapeana mikono. Asema walakin la ba'sa bihi, lakini hakuna ubaya watu wakipeana mikono. Kisha akasema fa inna asla al-musafahati sunna, kule kupeana mikono asili yake ni sunna. Na ndipo hapa ndugu zangu tutasema ilipokuwa kupeana mikono asili yake ni sunna, basi hata baada dhuhuri, baada al-maghrib, baada al-isha watu wakipeana mikono pia hakuna ubaya. Ingawaje watu wengi wamezoea kupeana mikono baada salati subhi na baada salati al-asri. Na kuna akwali ambazo baadhi ya ulamai wamezitaja yustanasu biha, waweza ukajipumbaza na akwali hizo na waweza ukazifanya dalili. Imethubutu katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, kuna malaika ambao kwamba hupishana kwenu nyinyi usiku na mchana. Hadithi katika kuifasiri aya hii zasema Mwenyezi Mungu, kwa mfano hivi baada ya salati al-fajr, Mwenyezi Mungu kuna malaika wapanda mbinguni, kuna wengine huwa wateremka, huja hao wanaoteremka huja wakaswali na sisi. Hao wanaoteremka alfajiri huendelea kuwa na sisi mpaka salatul asri. Wakati wa salatul asri wale tuliokuwa nao hupanda, wale tuliokuwa nao kuanzia asubuhi hupanda, huteremka wengine wakaswali na sisi salatul asri. Sasa kuna baadhi ya ulamai wasema kupeana mikono baada salati subhi na baada salati al-asri, huenda mtu akawa amempa mkono malaika ambao wamekuja wakaswali na sisi. Na nimesema hizi ni akwali ziko yustanasu biha, lakini asli ya kusalimiana kwa mkono ni sunna miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama namna tulivyotanguliza kuzungumza. Yote haya ndugu zangu ni katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini turejelea tena ndugu zangu, mwanzo wa darasa nimetaja mtu anayeitwa Amrad, Al-Amradul Hasan. Nikamtaja ni mtu nani? Ni kijana ambaye amekaribia kubalighi, kijana mzuri mzuri. Kama ambavyo ni haramu kumwangalia kwa matamanio, kama ambavyo nimesema ni haramu kumbusu, kama ambavyo tumesema ni haramu kuketi faragha na yeye, basi ulamai wasema hata kumpa mkono kijana kama yule huwa haifai, hasa ikiwa wampa mkono kijana kama yule kwa njia ya matamanio, wamgusa kwa njia ya matamanio, huwa haifai, kwa sababu utapata madhambi kama ambavyo kwamba wamwangalia mtoto wa kike au wamgusa mtoto wa kike, haifai jambo kama hilo. Lakini ndugu zangu, kumalizia masala yetu, ni sunna wakati wampa mtu mkono, sura yako iwe na bashasha, sura yako iwe na furaha. Hii ni sunna, kama mpa mtu mkono uwe wa smile wakati ukimpa mkono kama yule. Na ni sunna ukimpa mtu mkono umpe mkono huku amuombea msamaha. Ili mpa mtu mkono mwambie ghafara Allahu laka, Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako, Mwenyezi Mungu akutengezee madhambi, akutengezee mambo yako. Ndio katika muongozo ambao Alimamu Nawawi ameutaja katika adhkari, katika kusalimiana kwa mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau chochote katika mambo mema. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, hata kama utamkuta mwenzako hali ya kuwa uso wako una bashasha, una furaha. Ndugu zangu, katika mambo ambayo sisi leo tuyakosa, wamuona mwenzako shekhe umemkunjia sura kama ambaye labda mna kisasi. Ukimwona mtu smile, ukimwona mtu tabassam, ukimwona mtu furahi, muonyeshe uso wako wa furaha, kwa sababu hizi ni thawabu ambazo kwamba hazitukalifishi. Hivi baada ya darasa tukipeana mkono huku mtu ya smile, wewe mtoa pesa, wewe mpungua kitu? La, hujapungua chochote. Lakini nafsi ya kusmile huku tupeana mkono, kuna malaika wawashughulisha kuandikia thawabu, kwa sababu umempa mkono mwenzako na huku uso wako una furaha. Katika hadithi Mtume alayhi salamu asema, innal muslimaini idha iltaqaya fatasafaha watakashara biwuddin wa nasihatin tanatharat khatayahuma bainahuma. Mtume asema Waislamu wawili wakikutana wakapeana mikono na kila mmoja akawa yumchekea mwenzake, kuna madhambi hupuputika yale madhambi. Katika hadithi nyingine Mtume asema idha iltaqa almuslimani fatasafaha wa hamida Allah ta'ala wastaghfara ghafara Allahu azza wa jalla lahuma. Waislamu wawili wakikutana wakapeana mikono wakawa wenyewe wacheka na kufurahi, Mwenyezi Mungu huwasamehe madhambi yao. Na hadithi ni nyingi katika masala kama haya ya kuonyesha kwamba ukimpa mwenzako mkono mkisalimiana, muonyeshe uso wa furaha ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako kwa jambo kama lile ambalo ni jambo dogo kwa hakika, lakini lamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie masala ya kumsimamia mtu. Yafaa kumsimamia mtu? Mmeketi mahali ghafla mtu ameingia, wafaa kumsimamia? Naam, yafaa kumsimamia mtu. Si shirki kama wanavyozungumza wengine. Nimesema ndugu zangu, kuna mambo hatutashangaa, kuna mambo utashangaa, yani hujui hata kwenye shirki ya mfikaji. Kumbusu mtu mkono na shirki, yani kubusu na shirki yameshikana vipi? Kumsimamia mtu na shirki yameshikana vipi? Kutawassal na shirki yameshikamana vipi? Ni masala yamelazimishwa yakavutwa mpaka yakaletwa katika shirki. Ni sunna ndugu zangu, kama nilivyozungumza katika kumbusu mtu mkono, nikasema uweze ukambusu mtu mkono ambaye kwamba ana ilmu, mtu ambaye ana fadhili, mtu mzima, mtu ambaye kwamba yashughulika na mambo ya dini. Basi ukambusu mkono mtu ambaye kwamba ni sharifu, basi namna hiyo hiyo waweza ukamsimamia mtu ambaye ana sifa hizo, mtu ambaye kwamba ana fadhila, mtu ambaye ni mbora, ana fadhila, ni mbora, mtu ambaye kwamba ana ilmu, mtu ambaye ana salah, ni mtengevu, mtu ambaye kwamba ni sharifu, mtu ambaye kwamba ana wilaya, mtawala, lakini utawala wake ni mashubatun bisiyana. Mtawala mathalan, tuzungumze lugha, gavana wetu ameingia. Gavana alipoingia na tumjua ni mtu ni saleh, ni mtu amejihifadhi, ni mtu ameshika mambo yake ya dini, ni mtawala ambaye utawala wake amejihifadhi ndani yake, hakuna ubaya kumsimamia. Au ni mtu ambaye kwamba ni mtu mzima, au ni jamaa yako wa karibu, na ni mtu ambaye kwamba ameshika mambo ya dini. Yote haya ndugu zangu, ukimsimamia, ukisoma katika adhkari asema ukimsimamia yafaa, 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 hakuna makosa yoyote. Makosa yatakuja wapi? Makosa yatakuja ikiwa msimamia mtu kinyume na mambo haya. Wamsimamia mtu kwa sababu ya dunia, wamsimamia mtu kwa sababu atakupa, wamsimamia mtu kwa sababu wamuogopa, wamsimamia mtu ingawaje ana madhambi mengi yadhulumu watu, lakini wamsimamia kwa sababu ya maslahi ya duniani. Haya tumesema haifai, na kama tulivyosema kule nyuma kwamba kuna baadhi ya ulama wasema ni makruhu, tukasema al-Imam Saad al-Mutawalli asema ni haramu khasa. Basi na huku ndugu zangu ni vile vile kumsimamia mtu kwa mambo kama haya ni haramu, na mtu akiyafanya atakuwa yuamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika sunna kubwa ambazo ni muhimu tushikamane nazo ni kuwafanyia ziara watu wema, kwenda kuwatembelea watu wema, ikiwa ni jamaa yako, ni jamaa ambaye si jamaa yako, maadamu mtu amuona ni mwema katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni sunna wewe ukamtembelee. Nitazungumza hadithi moja tu kumalizia masala haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi imo katika Sahih Muslim, imepokewa na Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza asema, kuna bwana zamani alitoka akawa yuwatembea yuenda kumfanyia ziara mwenzake kijiji chengine. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika. Yule malaika akamuuliza, ni kipi kilichokutoa mjini kwako waenda huku? Yule bwana akamwambia, mimi nenda kumtembelea ndugu yangu, rafiki yangu fulani, nenda kumfanyia ziara. Yule malaika akamuuliza, labda uenda kumtembelea kwa sababu kuna neema utapata, yaani ni mtu ukimfanyia ziara hukunyoshia mkono. Yule bwana akamwambia, la, nenda kumtembelea kwa sababu nampenda tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yule malaika akamwambia, basi mimi ni malaika, nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikupe bishara kwamba Mwenyezi Mungu yuwakupenda wewe kama ulivyompenda mwenzako mpaka ukamfanyia ziara kwa ajili yake. Kwa hivyo ndugu zangu, ni sunna kubwa katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kufanyiana ziara, kutembeleana.
Na mfano wa mambo kama haya. Ndugu zangu Waislamu, nataraji tumeyabainisha yale ambayo tulikuwa tumeazimia kuyabainisha. Tumebainisha masala na hukumu za kumsimamia mtu, tumebainisha masala ya kuwa na furaha wakati watu wakipeana mikono, tumebainisha masala ya kuhagiana, ya kukumbatiana, tumebainisha masala ya kubusiana mikono, yafaa hayafai. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam. Naam. Sheikh Alfani asema kule kotini kuna kusimama ukiingia, au acha kotini, hata bendera tu ya nchi, bendera yetu ya Kenya, sinasikia kama yapandishwa lazima usimame, nasikia hivyo, bila hivyo sio kashikwa, si ndio hivyo? Sasa Sheikh Alfani auliza, vipi na haya nayo itakuwa ni sunna au si sunna? Na kule kuinama kule kotini, kuinama kwanza ambako na maanisha mimi Sheikh Alfani ni kule kuinama sana kwa njia ya tawadhu. Kuinama hiyo haifai. Ile kuinama kiasi kama ni kotini haina neno. Na innamal a'malu binniyat, ile ni jambo jingine. Amali zote huzingatiwa nia. Ikiwa wainama kule kotini ni wainama ni hiyo tawadhu, haifai. Wainama kiasi kwa sababu waheshimu sheria za nchi, hakuna mani yoyote, kwa sababu twaishi katika dola ambayo sio ya Kiislamu. Kwa hivyo na mfano kama huo, kuisimamia bendera ya nchi haina neno, kwa sababu ndio kuchunga hizo kawanini ambazo kwamba ni za kidunia. Lakini yote na yote ni innamal a'malu binniyati, amali zazingatiwa nia. Nia yako ilikuwa ni nini katika kusimama, katika kuinama? Nia yako iwe ni kwamba waheshimu hizi ni kanuni zimewekwa, isiwe wayafanya yale mambo kwa sababu ni tawadhu'i, ni wala wafanya yale mambo ni ile kuji, hiyo itakuwa katika sheria haifai. Shukran. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.